Haya, harambee, harambee! Ni fire si fire, ni fire si fire, ni moto si moto, ni moto si moto. Mmeona rais wetu, mmeona deputy wetu, mtoto wetu wa kijiji. Asanteni sana. Your Excellency, hii barabara ya Kangundo kwenda Mwala, it is a very very emotional road, kwa sababu sisi tumekuwa na marais wengi, rais mmoja, wa pili, wa tatu, wote wakatuignore. Ikawa wakati fulani, Your Excellency, kuna jamaa wakati Wakamba walikuwa katika serikali na wakati Wakamba walikuwa hawajadanganywa kuingia katika opposition, ndio tulipata ile barabara kufika pale, na yule ambaye aliweka pale akasema wanaume wamekwishia hapo, lakini nataka niwatangazie kuna wanaume wengine ambao wamezaliwa ambao wanajali watu, wanaitwa William Samoei Ruto ambaye anashikiliana na Fabian wetu. Baada ya hiyo, Your Excellency, kwa sababu tumesukumana sana na hii barabara ambayo inaserve watu wa Kangundo na pia inaserve watu wa Mwala equally. Na basi, Your Excellency, wakati sisi tulipata kiongozi mmoja huku katika area yetu ya Ukambani ambaye alikuwa deputy rais, tukasema bas sasa tutasaidika, lakini wapi ole wetu. Jamaa wakati tulimuuliza barabara akasema bomwe wetwe. Wakati tulimuuliza atusaidie kwa sababu ni jamaa ya kwetu mambo ya barabara, na alikuwa na position kubwa, akasema njangendu ndui yadha wayeleleka. Tukamuuliza njangendu hiyo ni kilomita ngapi? Hatukusaidika. Juzi tukapata mwingine ambaye alikuwa deputy wako, na kwa sababu tunajua uko na kazi mingi ya Kenya, tukakaribiana na yeye, mimi niko na Mheshimiwa Fabian, tukamuuliza mambo ya hii barabara, Eliza tusaidie hata kuzungumza na wewe. Unajua rais alituambia nini? Alisema Kawaya, hauna shares, shares yenu ni kidogo. Akaniambia ati sasa what I have is individual shares, we do not have collective community shares. But nataka nikushukuru sana, Your Excellency. This road means a lot to all of us and it is history in the writing. People will remember you for a very, very long time. Na mimi nataka nikuhakikishie, Your Excellency, sisi tumefunguka macho. Sisi ni kupangana. Tunapangwa, tunapangana. Sio ndio maana ya urafiki wa ukweli? Mnapangwa, mnapangana. Sisi tumepangwa na barabara, na huyu tutampanga kivipi? Tutampanga kivipi? Harambee! Nataka kuona two term, two term, two term, two term. Asante sana.
Wacha nimuite huyu muungwana anaitwa Eckomas Mwengi Mutuse.
Aya, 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 Kangundo oye! Bwana asifiwe Kangundo. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Nataka niongee mambo mawili. Mheshimiwa Rais, kila wakati tukisherehekea katika nchi ya Kenya, tunasemanga kuhusu Founding Fathers of the Republic of Kenya, wale Kapenguria 6 ambao ndio walienda kupigania ukombozi wa nchi ya Kenya. Na hapa Kangundo, mmoja wa wale sita ambao walipigania ukombozi wa Kenya, Mzee Paul Ngei, alizaliwa na amezikwa hapa Kangundo. Kwa hivyo hao watu wa Kangundo ni watu mashujaa, hao watu wa Kangundo ni watu focused, hao watu wa Kangundo ni watu ambao walikomboa Kenya. Hebu jipigieni makofi watu wa Kangundo. Pili, Mheshimiwa Rais, tunaposimama hapa hivi leo, maana ya kupigania uhuru ilikuwa ni watu wetu wapate maendeleo. Maana ya kupigania uhuru ilikuwa ni watu wetu wapate barabara kama hii ya lami tunaiweka hapa leo. Ilikuwa ni watu wetu kahawa yao iwatokee pesa ndio tuondoe umaskini. Ilikuwa ni watu wetu wapate stima. Ilikuwa ni vijana wapate kazi. Lakini zaidi ya miaka 60 tangu tupate uhuru, hiyo haijafanyika. Wewe ndio umeleta uhuru wa pili kwa watu wa hapa Kangundo, kuwaletea barabara zao. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais jameni. Rais ameleta uhuru wa pili, hajaleta uhuru wa pili.
Ameleta uhuru wa pili, hajaleta uhuru wa pili? Wale wanasema Rais William Ruto ameleta uhuru wa pili hapa Kangundo, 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 Kangundo. Ya pili ndio nimalizie. Wazungu wanasema it is only a fool who does the same thing the same way always and expects different results. Watu wangu wa Machakos, mimi nimefanya kazi na nyinyi, tunajuana kwa majina. Mnajua mwaka wa 2007 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2013 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2017 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2022 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Hiyo miaka yote tunaanguka. Sisi sio wajinga, wakati wa kubadilika ni sasa. Alo! Na ukiona mtu ni mwerevu kwa darasa na kushinda, unamfuata anakuonyesha jinsi mtihani inapitwa. Yule ambaye amekuwa akipita mtihani anaitwa William Samoei. Anaitwa William Samoei. Nataka niwaombe kwa heshima nikimalizia, tukiwa hapa Kangundo, nchi ya Mheshimiwa Paul Ngei, we make the Ukambani Declaration kwamba wakati wa kujikomboa umefika, tuende na William Samoei Ruto. Tuko pamoja, tuko pamoja. Mwisho ndimi na Mheshimiwa Rais, nikubalie niongee na watu dakika moja kwa lugha yetu ya nyumbani. Andu maitu makangundo mwasio. Inyu andu makangundo ni muona maendeleo na mukolwa. Inyu andu makangundo ni muona musumbe mundu musio na mukolwa. Tio mwene mutumio ndasindika. Tio mwene mutumio ndasindika. Nimukwenda kwananga kula syenu. Nimukwenda kwananga kula syenu. Nimukunia William Ruto na muyunga mana Fabian Chule. Nimukulia ati ya mwiso. Andu makangundo ambai e. Yola winthini nola winzai ula wiwa moyono. Endo mukulia ati andu makangundo. Yola winthini nola winzai ula wiwa moyono. Mwazia nula winthini. Nyeni maanisha nthini wa serikali ya William Ruto, ndio maanisha nthini wa sindu icio ngemwesilia. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Kangundo, tutarudi.
Niko na muungwana anaitwa Joshua Mwalyo, mbunge wetu wa Masinga, wasalimie dakika moja.
Kangundo oye! Unajua Mheshimiwa Rais, hapa ndio watu walifunguka macho zamani. Hawa sisi tukiwa huko kwetu Masinga tunasema wanaume walianza wapi? Kangundo. Na kama hawa watu wamekubali 2 terms, then Machakos yote imekubali 2 terms. Hebu nione kama mumekubali. Pointi ya pili, nyinyi mumeshaona rais anapenda watu kama William Samoei Ruto, ambaye anapenda kuinua yule mtu wa chini akuje juu, maisha yake iwe sawa. Ametupatia pesa, tumeinua bodaboda. Ametupatia pesa, tumeinua wamama. Ametupatia pesa, barabara ni hizi. Tunajengea watoto wetu mahali ya kulala vizuri. Market ndio hizo, ndio mwache kuuza kwa mchanga. Kwa hivyo sasa tutatoka kwake tuende wapi? Hebu nione kama hatutoki kwake, tunakaa kwake kabisa. Kangundo nione, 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 nione. Basi Mungu abariki, wacha tukimbie mahali ingine. Asante sana.
Haya, niko hapa na mbunge wa kutoka kule hapa Kitui anaitwa CNN. Mbunge
Harambee! Mbaitu mwaseo, nimwonie mheshimiwa, nimwonie Ruto, nimwonie Kindiki, nimwonie Fabian, mboni ina moko na zililo kuno kwose. Sasa rais, niruhusu mimi niseme initoke. Nilichaguliwa na chama cha Wiper huko Mwingi West, tukashinda na kura mingi, na nimekaa huko nikapata mazee vomitwe na vaketwa nimukwitikila vololwe vololwe na president mboni ina moko na zililo ela mwasiteu. Jambo la pili, rais, umekuja hapa Ukambani, Umetatua shida ambazo tumekuwa nazo since independence. Tukiangalia mambo ya barabara umetenda, mambo ya stima unaendelea, mambo ya maji unaendelea. Sasa jameni, mnafuata watu ambao hawana ajenda kwa nini? Nimeangalia huko hawana ajenda, nimeangalia huko hata hawana kitu ya kusema. Mambo ni matatu tu, Kasongo one term, na mimi nikasema mimi siwezi fuata watu ambao hawana akili ama namna gani? Harambee! Harambee! Nimukwitikila tuthukume wia na rais, tuthukume wia na Kindiki, tuthukume wia na Ruto, nimwaneke mwanya mboni ina moko azilile mwaziteu. Asante sana.
Asante sana. Wacha nimuite huyu mbunge wa Kitui East anaitwa Mheshimiwa
Owe Harambee. Andu maitu ngethi syitwani ya Yesu mwaseo tukethanie Mwĩai ni museo na mavinda onthe. Bwana asifiwe. Your Excellency, hatuna maneno mengi, mimi niko na maneno machache sana. Moja tu, tumeamuka hapa Kangundo, na Kangundo ni mahali historical kwa nchi yetu ya Kenya na kwa jamii ya Wakamba. Yule mtu alikuwa pale mbele uhuru ikipiganiwa Ukambani, alikuwa ametoka hapa, Mzee Paul Ngei, na watu wamesema Kenyatta alipigana na Mwingereza akatukomboa. Watu wanasema Raila Odinga alipigana na mambo ya demokrasi akaleta mambo ya chama mingi akatukomboa. Leo declaration ya Kangundo, harambee! Na katika Ukambani, Your Excellency, Kangundo ikiamua ile Ukambani yote inafuatanga hapo, na hiyo utaiona and is for sure. Leo we are declaring ya kwamba William Ruto ameleta ukombozi ya tatu ya kuondoa mambo ya shida. Ameleta ukombozi ya tatu ya mambo ya maendeleo bila kuombaomba, bila kuhangaika. William Ruto amefanya na Fabian miaka 3, na Fabian ameleta lami ambaye imetafutwa kwa miaka 60. Hiyo ni ukombozi, sio ukombozi? Mimi kwangu tumekaa miaka 60 bila barabara. Jana rais ametupea barabara ya lami kilomita 35. Hiyo ni ukombozi, sio ukombozi? Na tukisema ya kwamba William Ruto ndiye mkombozi wa tatu wa nchi ya Kenya baada ya Raila na baada ya Kenyatta, nitakuwa nimekosea? Tuko na mtoto wetu pale, nenda mungethe Kindiki na Kikamba nukiwa, nenda mumukethie mumukulie ati ala temukulie ati alo Kindiki ubo waku, Kindiki ubo waku atia ni kuseo. Aya, munenge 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 munenge. Thank you so much na Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite mbunge anaitwa Peter Kihungi, mbunge wa kutoka kule Kangema.
Okay, habari harambee. Harambee. Vile mnaambiwa, mimi naitwa Peter Kihungi, mjumbe ya Kangema. His Excellency hapa Kangundo, sisi watu ya Murang'a tunasemanga ni Kiambu dogo. Wasichana hapa wakiolewa huko tunasema hata kama ni wa Kangundo, huyo msichana ni sawa tu na Kiambu. Ile nikawaomba tafadhali wakazi wa Kangundo na Machakos na area hii ya Western, ya Eastern, niwaambie lugha yetu wa Kikuyu ni maendeleo, na ule anatuletea maendeleo huyo ndiye tunafuata, na hii nchi yenu itafunguka wakati maendeleo itafanyika ya barabara, ya stima, ya maji, ndio tutaweza kuinua nchi ya Eastern. Kwa hivyo niwaombe, rais anafanya kazi Kenya mzima, na kama anafanya kazi tusifanye makosa ya 207 yenye tulikatisha Kibaki akaanza tena 208. Tuendelee vizuri 2027, 2032 amalizie maendeleo amefanya, naye yule anataka kuingia after 32 atuelezee atatufikisha wapi mahali Ruto atakuwa tumefikisha. Sawa sawa.
Kwa hivyo watu wa Kangundo, asanteni sana, lugha yetu ni maendeleo. Asanteni sana.
Viongozi wengi, lakini kwa sababu bado tunaenda, tuko na mradi wa maji ambayo iko huko Mwala, tuko na barabara, tuko na affordable housing, tuko na mambo ya stima. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile kitu tu moja mimi nataka niwache nyinyi, nataka muelewe hivi. Unajua hii Ukambani ni watu wazuri sana. Nyinyi watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatutangulia mbinguni ni watu wa Ukambani. Na ndio nimesema mimi sitakubali watu wazuri wa Ukambani waendelee kuchezewa karata ya pata potea na upinzani. Safari hii tunatembea pamoja. Ni hivyo ama sivyo? Mnasema tutatembea pamoja? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja. Harambee! Harambee! Asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki. Wewe Fabian, hii watu yangu lazima.